Don't bother. Don't bother.
Hiyo ndiyo kolabo ambayo imemfanya John Makini kwenda sambamba na msanii Harmonize. Yaani John Makini alichokisema ni sawa na kile ambacho Harmonize amekisema zamani sana, licha ya watu kutomfahamu Harmonize na kumwona kama Harmonize ni mwongo tu na anatafuta kiki. Lakini leo kile ambacho amekisema msanii John Makini, na hisi sasa wasanii wameanza kumwelewa msanii Harmonize. Na leo John Makini ameungana na msanii Harmonize. Imekuwaje kuwaje? Kupitia media ya Dizzim Online, ambapo inasemekana media hiyo miliki ni Salam SK, inasemekana waliweza kuchapisha habari ambayo inasomeka hivi, nitakusomea. Kolabo ya John Makini feat rapper AKA nimeunganisha mimi bila kutaka malipo. Maneno hayo ameyasema Salam SK ambaye ni meneja wa msanii Diamond Platnumz. Kolabo ambayo ile niliyokuwekea hapo mwanzo kabla ya video hii kuanza. Sasa baada ya meneja huyo wa Diamond Platnumz Salam SK kusema kwamba yeye ndiyo alounganisha kolabo ya John Makini na rapper AKA Don't Bother, kolabo ambayo ilifanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Baada ya maneno hayo kuyasikia, John Makini hakukaa kimya, ilibidi bana amjibu Salam SK. Salam SK akaandika hivi, lakini aloanza ni John Makini. Ameandika hivi: aelezee aliunganisha vipi? Yaani John Makini anauliza hiyo kolabo aelezee Salam SK aliunganisha vipi? Salam akamjibu John Makini, kwa hiyo ulipokuja 777 ulikuja kupiga picha au? Ndipo John Makini akaendelea kumjibu Salam SK, yeye sio chanzo cha hiyo kolabo. Yaani yeye sio chanzo cha hiyo kolabo. Kwa mazingira niliyofanya kolabo na AKA Worldwide, nitawashukuru sana nikiwa pili na G Warawara, lakini waliomleta walikuwa hawataki itokee. Yaani Salam SK huenda na Diamond Platnumz walikuwa hawataki itokee kolabo kati ya John Makini na AKA. Hapa anadhihirisha wazi kwamba Salam SK ni snitch na hapendi wasanii wengine wafanye kolabo na wasanii wengine wakubwa zaidi. Ndipo akaendelea kusema, Mwarabu alipambana sana kukwamisha hii, basi tu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Yaani kumbe Salam SK alipambana sana John Makini asipate kolabo na AKA, lakini kutokana na uwezo Mungu basi John Makini aliweza kupata kolabo na AKA. Ndipo huyu FDQ aliandika, kumbe alitujaza tu kuhusu Mwamba na AKA. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho Harmonize ameshawahi kusema kwamba alikuwa na nyimbo zake kama tatu na msanii Burna Boy, lakini nyimbo hizo hadi leo hazikutoka. Yaani hadi leo hazipo hizo ngoma. Sababu ni Salam SK aliweza kutia chokochoko na ngoma hizo kuweza kuzimwa. Naamini sasa watu wameanza kumfahamu Salam SK ni nani katika mziki wa Bongo Flava. Ni mmoja kati ya mtu ambaye hapendi mafanikio ya wasanii wengine na hapendi kuona kolabo kati ya wasanii wa ndani na wasanii wa nje, na wasanii wa ndani wanafanya mziki mzuri. Nadhani umefahamu huyo ni Salam SK. Una maoni gani? Naomba drop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Mr. Theone. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi Gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu, na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo